Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Tume ya uchaguzi nchini Angola imemtangaza Rais Joao Lourenço kuwa rais wa taifa hilo. Rais wa Tanzania ataka haki za wafungwa zilindwe.
Sasa wale ni wanadamu kama wanadamu wengine, wanatakiwa kupata hewa safi, wanatakiwa kupata mavazi ya sare zao, lakini mavazi, wanatakiwa kupata chakula kizuri.
Na baada ya Al-Shabaab kuitaka serikali ya Kenya tarajiwa kuwarudisha vikosi vyake vilivyo Somalia, wachambuzi wa ndani wa Kenya wanasemaje?
Niseme sasa hapo ndio tutakuwa tumetengeneza hawa jamaa kuwapatia nguvu. So sisi tukitoka huko kutakuwa na shida kubwa sana. Tukitoka Somalia kutakuwa na shida kubwa.
Pamoja na hayo pia, msikilizaji, utasikiliza makala yetu ya michezo. Moja kwa moja msikilizaji, tunaanzia na hili jipya la sasa hivi. Tume ya uchaguzi nchini Angola imemtangaza Rais Joao Lourenço kuwa wa chama tawala cha MPLA kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita. Matokeo hayo yakirejesha mamlaka ya chama hicho kilichoongoza kwa miongo 5 nchini humo. Mengi zaidi na Saumu Njama.
Kulingana na tume hiyo ya uchaguzi, chama cha MPLA kimeshinda kwa wingi wa asilimia 51.17 baada ya kura zote kuhesabiwa, huku mpinzani wa chama hicho UNITA kikiibuka na ushindi wa asilimia 43.95, haya yakiwa ni matokeo ya juu kabisa kwa chama hicho kuwahi kuyapata. Hata hivyo, ni watu wachache waliripotiwa kujitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi huo wa Jumatano iliyopita, ambao licha ya wagombea kuchuana vikali, lakini bado umekirejesha madarakani chama tawala cha MPLA kilichotawala kwa zaidi ya miaka 50 tangu taifa hilo lilipopata uhuru wake kutoka kwa Ureno mwaka 1975. Kiongozi wa UNITA Alberto Costa Jr ameyakataa matokeo hayo, akiangazia tofauti iliyojitokeza kwenye hesabu ya kura kati yao na tume ya uchaguzi. Hata hivyo, hakupatikana kueleza chochote kuhusiana na tangazo hilo la mwisho la matokeo ya uchaguzi. Wachambuzi wanahofia kwamba hatua yoyote ya kukataa matokeo inaweza kuchochea maandamano makubwa ya watu na hususan wa tabaka la chini na vijana ambao kwa kiasi kikubwa walimpigia kura Junior. Tangazo la tume ya uchaguzi linatolewa siku moja baada ya mazishi ya aliyekuwa rais wa muda mrefu wa taifa hilo Jose Eduardo dos Santos wa chama cha MPLA aliyefariki dunia nchini Uhispania mwezi Julai. Usalama kwenye mji wa Luanda ungali umeimarishwa. Usiku wa Jumamosi, wajumbe watano kati ya 16 wa tume hiyo ya uchaguzi walitishia kutosaini matokeo ya awali ambayo yalionyesha chama cha MPLA kikiongoza kwa asilimia 51.7 cha kura zote, huku chama kikuu cha upinzani cha UNITA kikiwa na asilimia 44.5. Alipozungumza pembezoni mwa shughuli ya mazishi yaliyokuwa rais wa muda mrefu wa taifa hilo Jose Eduardo dos Santos mjini Luanda, kiongozi wa UNITA Alberto Costa Jr alisema atayakubali matokeo iwapo yatafanana na hesabu ya kura iliyofanywa na chama chake. Alisema tayari walikuwa wamewasilisha malalamiko kwenye tume ya uchaguzi. Matokeo haya kwa sasa yanamrejesha kwa awamu ya pili Rais Joao Lourenço aliyepokea kijiti kutoka kwa hayati Eduardo dos Santos mwaka 2017.
Kwingineko, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemwagiza kamishna jenerali mpya wa jeshi la magereza nchini humo kuhakikisha haki za wafungwa zinalindwa magerezani, ikiwemo malazi na chakula, huku akiwataka majaji walioapisha leo hii kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria na haki ili kuepuka hisia potofu za baadhi ya watu wanaoandika mitandaoni kuwa haki imekiukwa ikibinya katika mahakama nchini humo. Mwandishi wetu Deo Kaji Makomba ametuandalia ripoti hii.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132.
Hao ni majaji 21 na kamishna jenerali mpya wa jeshi la magereza nchini Tanzania wakiapishwa hii leo na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakila kiapo cha maadili wakati wa zoezi la kuwaapisha lililofanyika katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Akizungumza mara baada ya uapisho huo, Rais Samia amemwagiza kamishna jenerali mpya wa jeshi la magereza nchini Tanzania Mzee Ramadhani Nyamka kuhakikisha haki za wafungwa zinalindwa magerezani, ikiwemo malazi, hewa safi na chakula kizuri, na kwamba wasipewe adhabu nyingi nyingi, maana kukaa gerezani pekee ni adhabu tosha. Rais Samia amesema kuwa licha ya watu walioko magerezani wamekuwa huko kwa sababu ya makosa mbalimbali, taasisi ya jeshi la magereza nchini humu imepewa dhamana ya kuhakikisha maisha na haki za wafungwa zinalindwa kama walivyo watu wengine. Amesema awali taasisi hiyo ya jeshi la magereza iliacha njia yake ya msingi ikiwemo kurekebisha watu wanaokuwa magerezani na badala yake ilijiwekeza kwenye biashara na kushindwa kusimamia sheria ya matumizi ya fedha katika magereza, na kuongeza kuwa
Sasa wale ni wanadamu kama wanadamu wengine, wanatakiwa kupata hewa safi, wanatakiwa kupata mavazi ya sare zao, lakini mavazi, wanatakiwa kupata chakula kizuri. Sasa sio kwamba wahalifu adhabu ziwe nyingi nyingi, ile kumweka kule peke yake ni adhabu. Kwa hiyo nenda kalinde haki zao, taasisi nje ndani.
Ama kuhusiana na majaji 21 aliyowaapisha hii leo, Rais Samia amewataka majaji hao kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria na haki na si vinginevyo. Hata hivyo, baadhi ya watu waliokushawahi kufungwa gerezani hapa nchini Tanzania wanasema hali ya magereza nchini Tanzania sio rafiki kwa wafungwa. John Heche ambaye pia aliwahi kuwa mbunge katika jimbo la Tarime mkoani Mara anasema
Hali ya magereza ya Tanzania ni mbaya mno. Kuanzia unapokuwa unaingia ndani ya magereza unakutana na hali ambayo kiukweli kabisa binadamu hapaswi kuishi vile, kwa sababu unavuliwa nguo zote katika upekuzi. Karne ya sasa magereza unavuliwa nguo zote na unalazimishwa kujisaidia, watu wakiwa wanawaangalia, hata muwe watu 2000.
Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
DW tunavuma kwa kishindo.
Kundi la Al-Shabab lenye mfungamano na Al-Qaida jana limetangaza kwamba litaishambulia Kenya iwapo rais ajaye wa taifa hilo hatayaondoa majeshi ya nchi hiyo katika ardhi ya Somalia. Kitisho hicho kimetolewa ikiwa wiki moja tu baada ya uchaguzi mkuu uliompa ushindi William Ruto. Nimezungumza na mjuzi wa masuala ya usalama wa Kenya, Enoch Makanga, akiwa Nairobi, na kwanza nilihoji iwapo onyo hilo lina uzito wowote.
Hivyo vitisho tumewahi kuvipata, hii si mara ya kwanza, vimekuwa vikitokea tangu wanajeshi wetu waende kule Somali. Ile kitu naweza kusema ni kwamba tangu lile shambulizi la Westgate na tangu kuna shambulizi la Garissa University, serikali iliweka mikakati ambayo imekuwa ikisaidia sana, ndio imekuwa ngumu sana kwa wao kufanya mashambulizi yoyote kwa muda ambao tuseme miaka karibu 2-3 hivi.
Kwa maneno mepesi, tunaweza kupuuza vitisho hivi?
Ya, ni vitisho vya kawaida, ni vitisho vya kawaida.
Bado Kenya ipo katika kitendawili cha nani hasa atakuwa rais ajaye, lakini yeyote ambaye anaweza kuwa rais wa taifa hilo kutoka sasa, miongoni mwa hawa ambao wako katika mvutano, anaweza kubadili sera ya nje ya Kenya, kwa maana ya kwamba kuwarudisha wanajeshi wa nchini Kenya kama Al-Shabaab wanavyotaka.
Niseme sasa hapo ndio tutakuwa tumetengeneza hawa jamaa kuwapatia nguvu. Mimi mwenyewe nimekuwa kule Mogadishu, nimeona maneno yanafanyika huko Mogadishu. Tuseme kuna serikali, lakini serikali ya Mogadishu haina uwezo wa kuweza kukontrol hawa jamaa wote kule Somali. So inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana kusema ya kwamba wataweza kuzuia hawa jamaa kule. So sisi tukitoka huko kutakuwa na shida kubwa sana. Tukitoka Somalia kutakuwa na shida kubwa. So mimi kama mchanganuzi wa mambo ya usalama ningesema ya kwamba tuendelee kukaa kule mpaka wakati hawa jamaa wataweza kujilinda hawa wenyewe.
Kenya kwa namna gani inaweza kujiepusha na vitisho vya namna hii?
Ni ngumu kuambia Wakenya kwamba tutakaa bila Al-Shabaab. Ni ngumu sana. Hii ni kitu ambacho tuseme ya kwamba uko na jirani yako, unajua jirani yako mtoto wake ni mwizi, ukiacha kuku atakuja kuiba, ukiacha vitu nje atakuja kuiba. Basi mpaka uweke changamoto, uweke vitu, uweke mikakati ya kutosha kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto wa jirani yako asikuje kuja kuiba. Sasa kwa upande wa Kenya ni kwamba tunajua ya kwamba lazima mpaka serikali iweke mikakati, lazima serikali ifanye training, mapolisi wakuwe trained kabisa, waelewe mambo ya terrorism kwa kiwango ambacho kitaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Lazima serikali iweke mikakati kwa mambo ya intelligence collection, wahakikishe ya kwamba wakati mmoja wao ameshikwa, wanajaribu wanafuatilia, wahakikishe ya kwamba wanapata maneno ya kutosha ili kuwasaidia kuzuia mambo ya Al-Shabaab katika East Africa. Lakini vile tunaongea namna hii, niseme ya kwamba hiyo ndio changamoto, one of the changamoto ambayo tuko nayo katika nchi ya Kenya.
Ni mjuzi wetu huyu katika masuala ya usalama Enoch Makanga, baada ya Al-Shabab kutishia kuishambulia Kenya. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo hii ametoa ahadi ya kuiunga mkono kwa dhati Ukraine na nchi nyingine zenye matumaini ya kujiunga na Umoja wa Ulaya, ingawa wakati huo huo amesisitiza kwamba kuongeza jumuiya hiyo kuwa na wanachama 30 au 36 kunahitaji yafanyike mageuzi. Saumu Mwasimba na taarifa hii.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameweka wazi kwamba yuko tayari kuziunga mkono nchi sita katika eneo la Balkan, Moldova, Georgia na Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya, ingawa pia amebaini wakati jumuiya ikitanuka, kura ya turufu ambayo ni haki ya kila nchi mwanachama italazimika kuondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na mfumo wa kura ya wingi. Mageuzi hayo hasa yana dhamira ya kutocheleweshwa hatua ya kuchukuliwa maamuzi na umoja huo. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni suala ambalo lilishawahi kuutia kwenye majaribu mfumo wa maamuzi ya pamoja katika wakati ambapo ilihitajika kuchukuliwa maamuzi ya hatua ya pamoja. Kansela huyo Ujerumani akizungumza katika chuo kikuu cha Charles mjini Prague ameitaka jumuiya hiyo kutafuta misimamo ya pamoja, akitoa mfano wa kutumika njia ya upigaji kura katika masuala ambayo hasa hasa yanahitaji wazungumze kwa sauti moja, kama suala la sera ya vikwazo au masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Scholz amezitolea mwito nchi za Umoja wa Ulaya kukubaliana na mageuzi ambayo yatasaidia jumuiya hiyo kukabiliana na migawanyiko na kusimama pamoja dhidi ya maadui wa nje kama vile Urusi na China.
Wir müssen die Reihen schließen.
Tunapaswa kushirikiana kuitatua migogoro ya zamani na kutafuta hatua mpya za suluhu. Hilo huenda likaonekana swala la kawaida tu, lakini kuna mengi ya kufanywa nyuma ya kauli hii.
Doch dahinter verbirgt sich sehr viel Arbeit.
Lakini pia ameweka wazi kwamba Ujerumani itaimarisha kwa kiwango kikubwa mifumo yake ya ulinzi wa anga na kuitengeneza katika njia ambayo kwamba inaweza pia kuzilinda nchi nyingine jirani za Ulaya kuanzia zile za eneo la Baltic hadi Skandinavia. Hakutoa maelezo ya kina kuhusu mfumo huo, japo mnamo mwezi Machi aligusia mipango ya kununua kutoka Israel mifumo ya kuzuia makombora ambayo inaweza pia kuzikinga nchi jirani za Umoja wa Ulaya. Hotuba yake ya Prague imegusia vitu vingi, lakini ikisisitiza zaidi juu ya ulazima wa Umoja wa Ulaya kujiweka tayari kwa ajili ya mustakabali wake wa baadaye wa kuwa na wanachama zaidi ya 27. Kadhalika ameunga mkono miito ya kutaka muundo wa bunge la Ulaya ambalo kwa sasa lina wabunge 751 utathminiwe tena ili kuepusha bunge hilo kufurika pale jumuiya ya Umoja wa Ulaya itakapotanuka. Hata hivyo, mapendekezo yaliyotolewa huenda yasipokelewe vizuri na nchi ndogo ambazo zinahofia mageuzi katika umoja huo wa Ulaya yanaweza kuuteka nyara mfumo mzima wa kutoa maamuzi.
Ni Saumu Mwasimba huyo na siasa za Ulaya. Roketi iliyo na nguvu kabisa shirika la anga za mbali la Marekani NASA inatarajiwa kuanza safari yake leo hii Jumatatu ya kuwapeleka tena binadamu mwezini, lakini palitokea matatizo wakati wa kujaza chombo hicho mafuta muda mfupi kabla ya kuanza safari yake. Amina Abubakar na taarifa hiyo.
Mara ya mwisho kwa wanaanga kufika mwezini ni miaka 50 iliyopita pale misheni ya Apollo 17 ilipofanyika. Kwa sasa mpango mwingine wa anga za juu kwa jina Artemis unatarajiwa kuzindua roketi ya anga za juu SLS iliyo na urefu wa futi 322 saa 2 na dakika 33 kutoka kituo cha anga za mbali cha Kennedy Space Center mjini Florida. Maelfu ya watu wakiwemo makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris wanatarajiwa kukusanyika ufukweni kushuhudia uzinduzi huo ambao umekuwa ukifanyiwa kazi kwa miongo kadhaa sasa. Operesheni za usiku kucha za kujaribu kuijaza roketi hiyo na zaidi ya lita milioni 3 za mafuta baridi ya hidrojeni na oksijeni ilicheleweshwa kiasi kutokana na hatari ya radi iliyokuwepo, lakini shughuli hiyo iliendelea baada ya saa 1. Saa 9 alfajiri tatizo jingine likatokea baada ya kugundulika kuvuja kwa mafuta ya maji ya hidrojeni, lakini baada ya muda pia mambo yakadhibitiwa na shughuli ikaendelea kama kawaida. Wakati uzinduzi ukitarajiwa kufanyika saa 2 na dakika 33 saa za Marekani, NASA imesema kuna nafasi ya asilimia 80 ya hali ya hewa kuwa salama kwa chombo hicho kurushwa angani muda huo na asilimia 20 ya kuangalia iwapo safari itacheleweshwa kidogo kama hali ya hewa italeta tashwishi. Lengo la uzinduzi wa roketi hiyo kwenye mzingo wa dunia kuzunguka kwenye mwezi ni kuona iwapo kapsuli ambayo ni sehemu ya roketi yenye ala inayoweza kutenganishwa ni salama kwa watu katika siku za usoni.
Randy Bresnik, mtaalamu wa anga za mbali katika shirika la NASA, amesema kila kitu kitakachofanyika ndani ya roketi hiyo kitakuwa kinaangaliwa kupitia darubini kupima hali itakavyokuwa chombo hicho kikiwa na watu ndani yake. Baadaye mpango wa Artemis unatarajiwa kumuweka mwanamke na mtu mwingine mweusi katika chombo hicho kwenda mwezini kwa mara ya kwanza. Mkuu wa shirika la anga za mbali la Marekani NASA Bill Nelson amesema misheni hii inawapa matumaini na ndoto kubwa kwao na watu wengi. Kwanza, mwanamke wa kwanza Charlie Blackwell Thompson ndiye atakayetoa ishara ya mwisho kabisa ya roketi kurushwa hewani, na pili, katika watu wawili wa mwanzo watakaopelekwa mwezini baada ya majaribio kufanyika, mmoja wao atakuwa mwanamke. Hii ni kwa sababu kwa zaidi ya miaka 50 ambako safari ya kwanza ya mwezini ilipofanyika ilisimamiwa na wanaume watupu, lakini sasa hali imebadilika na asilimia 30 ya wanawake ni miongoni mwa kundi linalosimamia zoezi hili ikilinganishwa na misheni ya Apollo iliyofanyika mwaka 1969.